Wewe kijana vipi? Nitakufanya nini wewe? Mimi mchawi?
Wewe ni
Wewe unaweza kama mimi mchawi?
Hebu achana. Wewe njia yote.
Huwezi kuniambia mimi mchawi. Wewe unaweza mimi mchawi?
Hebu achana mimi.
Unaweza mimi mchawi?
Toka zako.
Haya.
Ah, sawa. Vipi mpenzi wangu? Vipi, nikuchukulie soda gani? Juisi na gani?
Yoyote ile.
Yote? Okay. Ya, hiyo ilikuwa kulia ni ya kwako. Ya kwako. Niambie mpenzi wangu. Na vipi nyumbani unaendeleaje? Sasa sawa mpenzi wangu. Kama umevaa hivyo kawaida, kama unataka kuondoka, wakati sijakuzoea hivyo, mimi nishazoea hapo, wewe ushapika, hiyo unaona yani ushavaa taulo lako. Sasa hii inakuwaje?
Yeah, nimekuja mara moja mkono hapo. Niende nyumbani.
Wewe unajua nimekumisi. Hii wiki sasa hivi inaisha. Kweli kama ningekuwa ni wewe ungefanya.
Si unajua ile swala nilokuambia.
Sawa. Wewe unajua nakupenda kiasi gani. Kwa wasiwasi wako uko wapi? Sawa. Nakuona. Lakini leo naomba nibaki nawe.
Hapana wewe. Yaani hapa sifanyi chochote kile mpaka uje nyumbani. Hapo asante kwa jinsi.
Sawa. Sawa mpenzi wangu. Nisikilize kwa nakuomba. Ya dakika moja.
Nakupenda baby, lakini kwa hili naomba unielewe. Njoo nyumbani leo.
Sawa, sawa mpenzi wangu.
Hapana.
Nisikilize, nisikilize. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa usiondoke hivyo bila kutomasa. Nataka nitomase kidogo tu. Mihogo, nazi, karanga. Vyote nimekula kwa ajili yako.
Usijali. Yaani ni kitendo tu cha kuja nyumbani yote haya yataingia.
Kwa hiyo kwenda unaondoka sasa. Sasa hii juisi yako vipi? Sawa? Ah. Yaani mimi ndio maana sipendaji watoto wa 2000. Yaani wasumbufu kweli kweli. Mimi ndio maana nagonga naacha. Sasa
Wakinifuatafuata nitawakamata, nitawapakata, watadata, wabaki waumie. Na queen watabata, shamkamata, ashadata na
inakuwaje?
Kama kawaida.
Ah, fresh mwanangu. Ah. Wakati natoka kanisani nimefika nyumbani nikamkuta ni mtu ambaye yani hajajiandaa chochote, si unajua geto. Sasa nafika namkuta shemeji yako yuko pale, lakini mazingira namkuta nayo nimkuta tu kama yani mtu ambaye hata hajajiandaa chochote, afu kicheki siku hizi anazingua mawasiliano na sababu nimemwambia wewe, sikiliza nikwambie, mimi nyumbani kwako nitaenda, wewe masuala nyumbani kwako niachie mimi. Sawa, itakuwa kama ni haraka sana hivi. Nampenda kweli, lakini swala kwenda kwao naona kama
Yaani mkatambulike na wazazi yani.
Yeye sasa hilo swala mimi nitafanya, lakini sasa yeye naona kama alipeleka lesi sana.
Sasa hapo mwanangu wewe ndo unazingua. Sio yeye. Yaani wewe ndo, yani kumbe yeye yuko na lengo zuri sana kuhusu wewe. Alafu yule mwanamke mimi namjua, yule anaga mambo mengi, alafu yule mtu wa dini kwao. Sasa hivi unavyotaka kufanya wewe inakuwa ukamu. Kwa hiyo wewe lengo lako mchezee au?
Amna, mimi sihofii kwenda kwao. Ila tu yaani naona kama ni ghafla hivi. Na mimi nataka nijipange, yani sio kukurupuka tu. Ushauri wako ni mzuri. Mimi nitaenda kwao. Nitaenda kwao. Ili mradi tu yeye aliziki. Basi mimi naenda kucheki game la Yanga hapo.
Mwanangu, unajua leo umenifanya mimi nishinde kwenda kwa mzee Shabani mapema kwa sababu ya wageni wako. Sijui wageni wao wanafika saa ngapi. Ngaji uliniambia mapema nikajua ni lazima nisubiri ili niweze kwenda, kwa sababu nisije nikavunja heshima mwanangu, kwa sababu baba hana heshima. Mbona nimemwambia kuna wageni yeye anatoka kwa sababu gani? Lakini mimi na shida sana kwa mzee Shabani.
Basi leo upumzike.
Na hivi na umeme hamna leo, sijui wageni wakifika tutafanyaje. Hamna hata umeme na joto hili.
Hapana, kwa sababu yule mimi sisi tuna mambo yetu, sisi ni wastaafu. Kwa hivyo na mimi siwezi kustaafu, ila nasubiri wageni. Wakishamaliza wageni, mimi nakwenda kwa mzee Shabani. Kwa hivyo mimi bwana naondoka, niko ndani. Wakija wageni nijulishe.
Basi my love, unidekeze, baki na mimi. Basi baby love, unitulize, baki na mimi.
Odi. Odi.
Karibu. Oh, Brian.
Ah,
Karibu. Poa. Karibu kaa. Basi nimwite baba. Baba.
Naam.
Wamefika.
Haya, nakuja.
Ah. Hawa kwa hiyo.
Wewe ndio uliyenipiga siku ile nimekuja kwangu hapa? Mwanangu, huyu ndio mtu mwenyewe.
Wewe ndio Brian.
Huyu hafai kwa sababu alinitukana akanipiga, yaani mimi nimelia kama mtoto mdogo. Aliita mimi mchawi akanipiga bega, mpaka leo mimi nafanya kazi. Sitaki waende kubaki hapa, aondoke, hakuna uchumba hapa kwangu. Siku zote nakwambia milima haikutani. Sasa leo umekuja hapa. Wewe si ndio ulinipiga? Na mimi nikupige?
Ah,
Eh bwana, ndio mtu mwenyewe.
Wewe ndio Brian.
Ondokeni, ondokeni, ondokeni. Hakuna cha baba, hakuna nini. Mimi ndo nishaamua. Mimi ndo baba.